Hakika ni mambo moto kweli kweli baada ya Young Africans kutakata kwa ushindi mzuri wa mabao 3-0. Kelele zilikuwa zikisikika bwana kwenye michezo ambayo Young Africans walirejea baada ya kutoka mapumziko ya AFCON bila Diarra, bila Aziz Ki, mambo hayaendi vizuri. Wamerejea na shughuli yake imeonekana kuwa nzito kweli kweli. Jina langu naitwa Nicholas John, niko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli, ni fundi kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tunakwenda kupata madini adhimu kutoka kwake, alafu kisha tutatathmini, je, kilichopatikana kutoka kwake kina ukweli kiasi gani? Godlisten MURO, uko vizuri?
Niko vizuri Sisco.
Tunasubiri hapa tupate uchambuzi mzuri kweli kweli kutoka kwako baada ya kushuhudia mbungi safi kutoka kwa wananchi.
Naam. Yes.
Kelele zilisikika bwana, Diarra Diarra, wengine wakimwimba Stephane Aziz Ki.
Yeah. Kabisa.
Leo wote wamepatikana kwenye game. Tuambie kwa jinsi gani wao wamechangia ushindi mnono wa Yanga kupata mabao 3-0. Michezo ya nyuma kidogo kama walikuwa wanajitafuta tafuta sana hivi kupata matokeo.
Yes, ni kweli. Ukitazama Young Africans games zilizopita, si kwamba alikuwa hadominate mchezo, si kwamba alikuwa hazikamati timu nyingi, lakini ilikuwa inaonekana kuna vitu vichache vinamisi kwenye kufungua password za hizi timu ambazo zilikuwa zinatoa upinzani.
Ndio. So doctor. Ndio. Okay.
Mechi ya Kagera kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Young Africans, although alidominate kwa kiwango kikubwa, lakini mwalimu Fred Felix Minziro alikuwa na assignment bora sana dhidi ya Young Africans.
Yes. Yes. Ndio.
Lakini game mbili ambazo ndizo zilisababisha ionekane Young Africans mbona haijajipata kwenye rhythm yake, nafikiri ni ile ya Dodoma ambao walishinda 2-1, lakini pia mechi ya Mashujaa.
Ndio.
Nafikiri ya Mashujaa ndio 2-1, ya Dodoma ilikuwa ni 1-0.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nini ambacho mara nyingi ilikuwa kina miss? Kilichokuwa kina miss mara nyingi ni mambo makubwa mawili. Kwanza, timu sasa hivi ukitazama kwenye idadi ya players ambao wanacheza kwenye field ni 11 pamoja na golikipa.
Ndio.
Lakini mara nyingi formation tunapoiweka golikipa tunamuexclude, tunamuondoa, sio?
Okay. Yes.
Ndio wasikia 4-4-2. Hiyo unajua inaleta wachezaji 10.
Ndio.
4-3-3 wachezaji 10.
Ndio.
Lakini kwa Young Africans ilikuwa inafika hatua wanapofanya build up unaweza kukuta labda inaanza 3 kwanza, alafu ndo inakuja labda players labda wawili wawili na juu tena wachezaji watatu. Hiyo 3 ya nyuma maana yake inakuwa pamoja na golikipa Djigui Diarra.
Okay.
Kwa hiyo ulikuwa unamisi mtu ambaye unaweza ukamtumia kwenye build up, unaweza ukamtumia kama chambo ya kuplay wenyewe na kusubiri timu pinzani ivutike, itamani kuja kwenye zoni yenu, na yeye ni master kwenye kushift mipira, hasa kuswitch kwenye distance ama pasi ambazo zitakuwa direct kwenye maeneo ambayo ni ya kimkakati, sio?
Yeah. Okay. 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 Yes.
Kwa sababu Diarra unaweza ukaja na timu yako ya players watano wamekuja kaba kwenye high line, kwa sababu yeye ana kitu wazungu wanaita eye of an eagle, ana jicho la tai. Yaani wakati nyinyi mnakuja ku defend, anaweza kuwa Kibabage tayari kaanza safari au Musonda tayari anafanya safari, na yule jamaa ukitaka mpira wa utosi Diarra atakuletea kwenye utosi.
So doctor.
Ukimwambia niweke mali mbele lakini nipokelee na kifua ndo niendelee na safari, atakuwekea saizi hiyo. Ukiambia hii mali piga mita 50 60, pale unapotua kwenye nyasi na mimi ndo naweka mguu, atafanya hivyo, sio?
Okay. Yes.
Kwa hiyo ulikuwa unamkosa mtu ambaye by the way ni kamanda kwenye eneo hilo. Yaani by the way ni maestro. Yaani unampata maestro kuanzia kwenye box lako. Tumezoea ma maestro tunawapata katikati ya kiwanja, sio?
Ndio. Yes.
Yaani sisi kwetu wanasema ulikuwa maestro kwenye mechi za shule, mara yake walikuwa wanakuona kwenye namba 6 au namba 8.
Ah, sana. Yeah, nilikuwa fundi hatari kweli kweli namba 8 bwana.
Sasa hivi unauchezea mdomoni tu na tumboni.
Sasa hivi mpira umehamia mdomoni.
Na tumboni. Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo unampata maestro kuanzia kwenye box lako. Kwa hiyo unakuwa na uhakika wa build up yako kuwa na uhakika 100%.
Ndio.
Lakini namba 2, shida haikuwa kwa Young Africans kuwafikia wapinzani. Mechi zote hizo ukizitazama wamefika kwa wapinzani na wameattempt. Na kati ya hizi mechi 4 zilizopita naweza nikadiriki kusema karibia kila mechi wamefanya attempts zisizopungua 7 kwa mchezo. Lakini issue ilikuwa inakuja, nani anakuja kuongeza ubunifu mwingine, timu iwe na nyakati za kurelax wakati tunapofika kwa mpinzani. Unajua timu ilikuwa ina struggle, unakuta Pacome Ndo mtu pekee ambaye labda anaweza akatengeneza ubunifu, yuko creative uwanjani. Max labda akaongeza tu ile pressing yake, Mudathiri ndio hivyo atatokea kwenye ile matukio yake muhimu, sio ya bao. Lakini unapokuwa na Azizi kama mtu mwingine kwenye kikosi, umesababisha wapinzani wako wawe na homework nzito sana kudili na ubunifu wa timu. Tutaenda kwa Pacome, tutaenda kwa Maxi, ama tutakuja kwa Azizi.
Ndio.
Kwa hiyo ushatengeneza maswali magumu kwa mpinzani wako kupitia mtu kama Azizi. Kwa hiyo probably 100% kwa swali lako kwamba kuna kitu kimekuja kuongezeka, kuna kitu kilikuwa kinamisi, probably yes.
Ndio.
Na kuthibitisha zaidi hiyo, ukiacha clean sheet ambayo Young Africans waliipata kwa Kagera, si ndio?
Yes.
Na walioipata kwa Dodoma, kwa sababu kwa Dodoma Young Africans alikuwa ndo amedominate game muda wote, yuko kwenye half ya Dodoma. Lakini mechi mbili wameruhusu, kwa Prison waliruhusu bao.
Ndio. Kwa Mashujaa pia.
Waliruhusu bao. Sio? Hatumaanishi kwamba golini goalkeepers hawakuwa katika ubora huo.
Ndio.
Lakini unaporejea kwenye lango alafu unaondoka na clean sheet, ni ujumbe wakati mwingine kwamba si wewe ulifanya kazi kubwa, ni team effort ilifanya kazi kubwa, lakini wewe ndo unakuwa kiongozi kwenye eneo lile. Kwa hiyo Sofadi yeye anarejea kwenye mchezo, anaokota clean sheet yake 3-0, tena dhidi ya timu ambayo ilikuwa na watu ambao wangeweza wakapika vitu.
Ndio.
Una Chilunda, una Shentembo, una Weso, una Ibrahim Elias Mao. Ni watu ambao wanaweza wakapika matukio dakika mbili tu wakakusurprise.
Okay.
Na umeona kuna saves amezifanya nafikiri takriban 2 mpaka 3 ambazo zilikuwa ni clear kabisa, zinaweza zikatengeneza mazingira ya changamoto, sio? Moja alicheza kwenye karibia na Besela, inakuhitaji uwe na experience kweli kweli, ambao kama unakumbuka ilikuwa ni ya defender wa kushoto, kama unakumbuka especially saves mbili za set piece.
Yeah. Okay.
Save ya kwanza ilitokea faulu upande wa kulia wa KMC ambao ni wa kushoto wa Young Africans. Akaja defender wa kushoto wa KMC Rahim Shomari akastrike pale kwenye goli, ilikuwa ni on target, kipa kacheza.
Yeah.
Namba 2 Rahim Shomari huyo huyo akaja kwenye kona, kama unakumbuka vizuri.
Ilikuwa ni kona. Yes.
Mpaka nikakwambia Cisco, unamuona huyu fullback wa KMC hatari kwenye set piece, kona anaweka on target, sio kwamba anaweka watu kwenye sita wacheze kichwa, kona anapiga golini, si mtu wa masiara masiara.
Yes, so dakta. Masara masara.
Na ukiangalia timu nyingi hizi ndogo ama timu za madaraja ya kati, tusiziite katika jina la udogo, mara nyingi zinaweza zikawa zina strategy nyingi, lakini wakifeli kwenye strategy yao mama ya kwanza, wanahamia kwenye ile strategy ya msingi ambayo mara nyingi waga ndo plan B ya mkakati ya makocha wengi, labda mipira ya kutenga, either foul ama kona.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo jamaa amesave katika situation zote mbili, na wakati mwingine ukiwa na goalkeeper ambaye hana ile experience na ukatili kwenye maeneo yale, zile ungeweza kuta tukahesabu zile mojawapo kati ya zile, either ile kona
Ndio. Yeah, ni kweli. Kama ile ya kwanza ndio ilikuwa tough sana ile.
ilikuwa tough sana.
Yes.
Kwa hiyo vitu ni kama hivyo ambavyo wamesave dhidi ya kina Teboho Mokoena, kina Themba Zwane kwenye AFCON, walikuwa kundi moja na South Africa.
Yeah. Yes.
Ni vitu ambavyo alikuwa anasave dhidi ya kina Yosef Msakni wa Tunisia. Ni vitu ambavyo alikuwa anasave kwenye mchezo wao wa Mali nafikiri dhidi ya Mauritania. Kwa hiyo unaweza ukaona amekuja kucheza pia Mali na Ivory Coast. Kwa hiyo vitu ambavyo anakutana navyo kwenye AFCON hajakutana navyo kwa kiwango hicho, lakini amekuonyesha kwamba yani nakuja kama giant kwenye mchezo, yani siji kama mchezaji wa kawaida nakuja kujaribu.
Okay.
Kwa hiyo unapopata players ya kiwango hicho na Azizi, dominance yake akiwepo uwanjani atakuchukulia wachezaji wako watatu mpaka wanne kuwaondoa kwenye position zao totally. Yani yeye uwanjani anasababisha structure yako ivurugike kwa namna moja ama nyingine, whether watamfuata ama watabaki nyuma, na ndio pale watakapo create nafasi ya kushambuliwa sana.
Yes.
Ndio umeona leo Mudathiri ameng'aa.
Yes.
Hiyo ni effect mojawapo ya Azizi.
Yeah.
Azizi unajua alikuwa kuna muda anajitoa pembeni kutengeneza ombwe, yani uwazi pale ndani. Unagundua either kati ya defenders wawili wa kati, Juma Shemvuni ama Andrew Vincent Chikupe Dante, mmoja alikuwa anatoka kama unakumbuka kwenda kumuongezea nguvu fullback wake.
Andrew Vincent Dante.
Utakuta kama Dante anatoka ni kwenda kumuongezea nguvu fullback wake wa kulia. Kama atatoka Juma Shemvuni, labda atakwenda kumuongezea nguvu defender wake wa kushoto
Chimvuni, yes. Wa kushoto.
Ali Shomari. Kwa hiyo utaona Of course kulia alikuwa ni Pasco Musa, kushoto ni Ali Shomari.
Yeah.
Kwa hiyo watakapotoka kwenda kuongeza nguvu, kwa sababu kuna Azizi eneo lile, ndio maana unaona space ndani zimepatikana nyingi sana.
Ali Shomari, yes. Ndio.
Guede amebaki na golikipa. Kuna moja pia alipewa pasi ya kichwa na Musonda akahiti akagonga kwenye crossbar, ule mtambao wa panya ama wanaita besela.
Yeah.
Kuna moja alipata nafasi through pass. Utajiuliza KMC pamoja na kuwa yes ni timu itaka kucheza ilikuwa mpaki basi, lakini kwa kuna effect ya moja kwa moja ya Azizi. Hata bao ambalo alifunga Pacome ni result hiyo hiyo. Unaona nafasi zinapatikana ambazo ni effect ya mchezaji mmoja kuwa nje, amini kuwa ndani ya mchezo, na ana uwezo wa kuattract, anakuwa kama sumaku, atavuta vyuma vitatu vinne pale patakuwa pana uwazi. Kwa hiyo wamekuwa na effect ya moja kwa moja, lakini cha ziada ni kwamba unajua unapompata Azizi kwenye mchezo unayapata magoli 10 kwenye msimu huu, unapata assist 2 kwenye msimu huu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo so far ulikuwa umeingiza ndani mabao 12 ambao ndo top scorer wa ligi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ungepata kazi mbili, ni mzuie Azizi asiscore, atatengeneza nafasi kwa wenzake.
Yeah.
Ni mzuie Azizi asitengeneze nafasi, anaweza akascore. Kwa hiyo walikuwa na mchango wa moja kwa moja, ile direct contribution yao ilikuwa imeonekana bwana sisi.
Ndio, uwepo wa Djigui Diarra pamoja naye Aziz Ki ambao hawa walichelewa kidogo kutokana na majukumu ya timu zao za taifa kufika hatua ya robo fainali katika AFCON za 2023 kisha kikanuni zikapigwa 2024 Mali dhidi ya Burkina Faso bwana.
Kabisa.
Waliwakilisha vyema pia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wamerejea na moja kwa moja kwa Godlisten MURO anasema uwepo wao umeongeza kitu kikubwa katika kikosi cha Yanga. Godlisten MURO, nataka tumalize kidogo kwa kumwangalia Joseph Guede.
Naam. Na du.
Joseph Guede kiwango chake vipi? Bado kimestack? Kuna kitu nakiona, watu waendelee kumpa muda ama ndio vile tena watu wanasema kwa pale alikofikia mafe shughuli.
Swaiba wako si
Swaiba wangu bwana, kuna siku nilijaribu kumtetea kwa mtu mmoja hivi.
na umemtetea sana. Tukaanza kuwaza miongoni mwa wale wanaoenda kuwapokea uwanja wa ndege, usikute na mwanetu yupo, alafu yeye sio Yanga, ulienda kama mwanahabari
Na mimi nilikuwepo. Mimi nikamwambia jamani, mimi sio Yanga, mimi kama mwanahabari, lakini pia mimi ni Mtibwa Sugar of course.
na
Wewe unafahamu hilo. Mimi mwana Morogoro, Mtibwa Sugar wakatamiwa kule mkoani Tuliani. Sasa wewe chaje wewe.
kina Moro Kids zile vijana
Moro Kids ndio timu yangu. Kina Dickson Job pale wako vijana wangu.
kina Kibwana
Wale wanatupeperushia vyema bendera ya nyumbani Morogoro.
wa Moro Kids.
Yeah. Kuna wakati kuna mtu bwana aliniuliza kuhusiana na Joseph Guede, nikasema ana kiwango bora sana. Labda apewe muda. Nilikuwa jibu moja hivi, nikaambiwa pale sio academy. Umeelewa vizuri eh?
Sio Bonanza.
Nikaambiwa pale sio academy pale.
Naam. Yes, of course umemgusa Joseph Guede. Nafikiri wewe ulikuwa na shauku sana kwa sababu ulifanya zile interview za kabla ya usajili, tetesi na kweli kitu kikatiki, lakini bado hajakupa zile heading zako zile za toba kula nyama.
Yeah. Baada ya usajili. Yes. Kula nyama nyamaza.
Nafikiri ameshindwa kukupa zile heading, lakini nafikiri ni muda. Yes, tunaruhusu wakati mwingine muda utoe majibu, lakini Guede nafikiri kwa maana ya positioning yake ni better.
Okay.
Yaani ukiona player anahusika, anaonekana katika position za kupokea mpira kwenye nafasi nzuri, anaweza ku create chances kwa wenzake.
Okay. Ndio.
Mimi huwa namtem ni mtu ambaye anafahamu nini afanye kwenye eneo lake.
Ndio.
Lakini kinachokuwa cha mwisho kinachoshindikana tu kwa Guede so far nafikiri ni kupasia tu mpira kwenye net.
Mpira kwenye wavu.
Yes. Kwa hiyo nafikiri Guede leo alikuwa na movement tatu za maana kama unakumbuka vizuri.
Utulivu wake kwenye lango ukoje? Okay.
Kuna attempt alifanya akitokea kushoto, mpira ulipigwa through ndani ya box kama unaenda kutoka, akautuliza vizuri, akamtikisa beki. Nafikiri kama hakuwa Andrew Chikupe alikuwa Shemvuni. Shemvuni alipiga fenti. Shemvuni akaswing kushoto, Guede aka attempt goalkeeper Dennis Richard ambaye aliingizwa kuchukua nafasi ya Wilbol Maseke, akacheza kama unakumbuka ya kwanza.
Yeah.
Lakini ya pili ilikuwa ni pasi nzuri kabisa ya kichwa kutoka kwa Musonda ambapo ilimkuta Guede kwenye utosi, aka attempt.
Yeah. Tia eda ya maana pia.
Nafikiri ile ni tunasema tu ni imetokea bahati mbaya, kwa sababu mpira kula besela, maana tunasema ilikuwa na asilimia zingine chache walau za kukaa kwenye frame ya goal. Lakini eneo ambalo mimi mpaka nakumbuka nilisisimka nikasema man, tunabidi Huyu bwana kama ni issue ya kisaikolojia labda, lakini anapaswa kupata mtu wa kwenda kumpiga piga ngumi ya mgongo. Bwana man, hizi nafasi hatuwezi kuzipata kwenye michezo mikubwa ya Champions League.
Okay.
Hautapata nafasi kama hizi kwenye mechi ngumu za ligi.
Yeah.
Ni pasi ile ya Mudathiri. Unajua leo amemnyima Mudathiri kuwa shujaa kwenye assist moja na mabao mawili.
Assist. Na mabao mawili.
You understand eh? Huenda Mudathiri leo angekuwa amehusika kwenye hat-trick, kwa maana hat-trick involvement.
Yeah. Hii assist ya Mudathiri alichagua mpaka kwa kupeleka mpira lakini ovyo.
Bwana wewe. Kwa hiyo nafikiri unaona Joseph Guede alibaki na golikipa kachagua, na alikuwa na vitu viwili, alikuwa na time na space.
Okay.
Alikuwa na muda wa kufanya jambo na nafasi ya kufanya jambo.
Ndio.
Lakini nafikiri golikipa alikaa kwenye engo yake nzuri, lakini bado ukitazama hata kwenye marejeo ya mechi, kwenye marejeo ya television, bado unagundua Guede alikuwa na chance nzuri ya kufunga kuliko golikipa Dennis Richard kuwa na chance nzuri ya kuokoa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nafikiri kwa strikers ujue kuna kitu ambacho kuna syndrome moja waga inawatokea strikers. Kadri ambavyo wafungi mara kwa mara inajengeka tabia fulani ya uoga na kutoamini kwamba inawezekana.
Yeah.
Na kadri ambavyo atatoa loki sasa ile kwa kufunga, inajengeka tabia kwamba anafunga every time.
Yeah.
Ndio maana strikers akifunga kwenye mechi 5 6 mfululizo, utashangaa mechi inayofuata anaweza akascore hata kwa tumbo.
Okay.
Anaweza hata kama alikuwa anaupisha mpira tu kamgonga kwenye paja. Anaweza kama striker alikuwa tu anaenda kugombania kawaida tu kwenye kona, mpira umemgonga tu kwenye bega, sijui kwenye mgongo ndani, kwa sababu ni mazoea kama mwanafunzi wa shule.
Ukaingia wavuni. Yes.
Ukizoea kufaulu, pepa yoyote hata ikija ngumu unaamini utafaulu.
Okay.
Ukizoea kufeli, kwa Guede anahitaji yani kuibuild ile tabia, yani lazima abuild ile character yake kama striker. Na umegusa kitu kizuri kwamba je, labda anaichukulia ligi yetu katika kiwango cha kawaida?
Manake ukimtazama ni kama vile mchezaji ambaye akili yake imejitwist labda kwenye bonanza, anahisi labda ligi hii ni nyepesi na abadiliki pia kwenye kasi.
Yani yeah, sometimes inawezekana.
Sijajua labda wewe wakati unamfuatilia uliona mechi za huko nyuma labda alikuwa na kasi au ni hapa hapa tu Young Africans ndio ana kasi ama ndio aina ya uchezaji wake, timu zote alizopita kuna vitu kama pia havijakaa sawa hivi.
Hapana. Hapana, nafikiri kwa Guede iko hivi Sisco. Ukiacha tu kwamba labda anaichukulia vipi ligi yetu, inawezekana ngumu sana kumsemea.
Ndio.
Yeye ndo anafahamu saikolojia yake iko vipi katika ligi yetu.
Yeah.
Na anaamini ni ligi kubwa.
Yeah.
Anaamini anacheza kwenye timu ambayo imecheza robo finali ya shirikisho.
So dakta. Yes.
Ana profile. Alicheza FAR Rabat.
Ndio.
Sio timu ambayo inacheza hizi finali mara kwa mara, na hata kama ilishawahi kuchukua ubingwa wa shirikisho, lakini ni miaka kadhaa imepita.
Okay. Ndio.
Sivyo?
Yes.
Sasa unacheza kwenye timu ambayo of course Champions League washachukua ubingwa FAR Rabat.
Yeah.
Kama nitakuwa nimekosea nitakuwa niko radhi kusahihishwa. Lakini inawezekana labda fomu yake wakati anatoka Uturuki haikuwa katika standard ile ambayo alipaswa kuwa. Inawezekana labda eneo la spidi yake ikaendelea kuwa ni ile ile, lakini ambacho tukawa tunakiwinda ni kuona perfection tu ya kuconvert, kwa sababu hata mabao anayokosa Sisco, nikikuuliza je, ni spidi imechangia?
Yeah.
Utagundua sio spidi, kwa sababu anafika kwenye maeneo, na kama sio spidi, unajua strikers wanajifahamu.
Hapana, yes. Ni kweli Muro.
Kama sina spidi hawezi kuja mpaka kwenye mstari wa katikati, atakaa pale pale juu, kwa sababu anajua mimi nitakimbia distance fupi tu kutoka nje ya box kwenda ndani ya box, kutoka pembeni kuja ndani ya box. Lakini kama striker ana speed, ndio tunaona kina Mayele, sio? Tunaona kama kina players kama kina Phiri ambao anaweza akatoka, akina Prince Dube ambaye anaweza, kina Mateo Anton ambaye anaweza akatoka na mali hata nyuma ya mstari wa katikati akalifikia box.
Ndio.
Kwa hiyo tu kukutwa kwenye nafasi zile na mipira ana attempt, although anakosa, tayari ni mtu ambaye anaweza kutafsiri movement zake sahihi.
Okay.
Lakini wewe labda ungegusia kitu kimoja. Unajua tofauti kati ya speed na sharpness.
Yeah.
Yaani kuna tofauti kati ya kasi na uharaka.
Na uharaka.
Excellent.
Yes.
Tena umelitafuta neno sahihi kabisa. Sharpness ni ile uharaka.
Uharaka.
Kwa maana tusemeje kwa Kiswahili kizuri, kama yuko chap, uharaka, yani ana uwezo wa kufanya tukio Ndani ya sekunde chache viungo vyake vikatwist haraka.
Ndio huo uharaka. Yes.
Nafikiri hicho ni kitu ambacho labda anakihitaji sana.
Ndio.
Yes.
Sawa, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sisi.
Ndio, bwana Godlisten Muro amepewa nguvu na Data Pesa bwana, akazungumza maneno mengi na mazuri kweli kweli. Hauwezi ukazungumza namna hiyo ikiwa mifukoni hali jojo, lakini Godlisten Muro baada ya kupata mtee mkubwa kweli kweli na mwingi kupitia Data Pesa, basi akawa na akili ambayo imetulia kweli kweli, anamchambua Gwede. Unafikiri ni mchezaji ambaye alicheza naye toka utotoni. Hakika kwa Godlisten Muro pia no bla bla, Data Sports pia no bla bla, hata hivyo hivyo kwenye Data Pesa no bla bla. Endelea kucheza ili uendelee kuenjoy kweli kweli na mambo yako yawe vizuri kweli kweli. Godlisten Muro amemaliza hivyo. Brian James pamoja na Nuru wanatupeleka jinsi ambavyo inatakiwa tucheze Data Pesa na tupate maokoto ya kutosha. Kwako Nuru Odo.